Ng'oliot nekioker nekik hasara mising ko babanyun nekialdewon artet. Kiale konomonichu amanyoru kiy. Ko kimanda beek en kenyisiek 6.
Kianam ak ayatite lagok mpaka kenyisiek 22. Ko kiayotitoi ak akondoi.
Sikutambua ya kwamba hii mambo ya FGM iko na shida. Nilikuwa ninakuja kutambua tu juzi nilipopata watoto wangu, kujua ya kwamba kumbe hii mambo ya FGM ilikuwa ameniletea madhara kwa kuzaa, kwa maana watoto wangu yote nimepitia CS.
Nilipitia mambo ya ukeketaji ya wamama. Hapo kuna challenges mingi. Challenge ya kwanza, mtu akikeketwa anaweza bleed mpaka akufe. Second, mwenye anakeketa alikuwa anatumia kisu moja, so ilikuwa naleta ugonjwa. Tena labda msichana alikuwa analazimishwa aende akeketwe, so labda anatetemeka sana, anza labda anakatwa, anapata ugonjwa anaitwa fistula.
The high prevalence of FGM in Narok County, informed by Kenya Demographic Health Survey of 2014 that indicates FGM levels in Narok County is at 78%. And this one affects the health of women and girls. And also, when you look at education levels, they're also very low.
Taking girls through FGC and FGM is violence meted on them, not to mention child abuse, which is of course something that we are making sure we are mitigating against the communities.
Wasichana wenyu wakuwa wanahudhuria mafunzo ya COVAW.
So what COVAW does is we empower communities to know their rights legally and otherwise to be able to run with their agenda against FGC and FGM, and also connecting with law enforcers.
When we met last time, what did we learn? Yes?
Right to education. Be free from all harmful practices.
We are in two communities, Transmara East and Transmara West, and there are two dynamics there on the FGM issue. Among the Transmara East communities, the cutting happens when the lady is grown up, but when you come to the Transmara West community, the girl is cut around 10 to 15 years of age. So the communities at Transmara East came up with their own alternative rite of passage, which involved a cultural rite. By alternative rite of passage, it means something that is going to do away with the cut, but maintain the value of the rite of passage in that particular community. They formed their own coordinating committees at the community level because this is largely community-led.
Kitambo Disemba ni imefika wakati wa kukeketwa watoto. Sasa tulikuwa tunahofia ya kwamba kama Januari hatutapata wanafunzi wengi sana, sababu wanaenda kukeketwa. Vile mafundisho imekuja, tumewafurahia sana sababu wanafunzi wenyewe wamekataa, wamesema hakuna kukeketwa tena. Pia wazazi wamekubali kupitia njia ya ibada.
Kasema FGM, it's a violation of human rights.
Hii mradi imetuleta tukuwe na ushirikiano kubwa sana kati ya village elders, machiefs na polisi. Tumejua ya kwamba kuna njia ingine ambayo tunaweza pitia mpaka watoto wetu ambaye ni wadogo wakuwe wakubwa.
Chep tibik ko kikiesio kabisa. Kemwochigei kelei komostab chepto komami kiy netese okot kiten. Kaikai chepto kwo sukul asikolya sikonyor boisiet nemi barak.
COVAW has been engaging men as key stakeholders in eradication of FGM. We also have the key influencers, very vocal people. So we work together with these profound men in this community so that we can ensure that at least, if not all, the prevalence rate of FGM has reduced to almost zero.
Mna support ukeketaji?
Hapana. Sisi kama vijana tumefunzwa kwamba ukeketaji una madhara mingi.
We have been able to facilitate 77 community dialogues, which actually have led to the community embracing alternative rites of passage. COVAW works with stakeholders at national, county, and community level to create a conducive environment for FGC abandonment. At county level, we have been spearheading development of policies and laws, recent ones being the Narok anti-FGC policy, which we have worked closely with other stakeholders, as well as the Maternal Child Health Bill of 2021.
I'm happy to graduate today, and I'm the champion, the ambassador who is fighting against this FGM. And we have known the importance of education because also they taught us about education. I will talk to those from my village to know the importance of education because FGM has got many disadvantages.
Hii sherehe sio ya bure. Hii sherehe ni promotion ya watoto. Ni sherehe kubwa ya kupeanwa certificate, sio kama ile ya kukeketa. Tulitokea hapo lakini hatukuleta certificate.
Rahab Chepkurui Rotich, asante.
Tusikekete wasichana wetu, tusomeshe wapate certificate ya future.
Sisi tumepata askari karibu 100 ya kuchunga nini? FGM hapa Emurua Dikirr. COVAW unasema pongezi sana. Wamejua rights zao, ile wakifanyiwa anything anajua pahali ataripoti. Kwa hivyo hata mimi nafurahi sasa, sababu ukicheza anakuangalia.
Kwanza tupigie kikundi cha COVAW makofi. Tunawatambua sana na kuwadhamini kwa sababu ya kazi ambayo mumefanya. Kina mama na wazee, tuwashikilie hawa watoto na ile maono ambayo wana cultivate wakati huu. Tushikilie wasichana wetu wasome kwa bidii ili waweze kupita ngazi ya juu. Na yule mbunge ambaye tunatarajia anifuate nyuma ako kati ya hawa watoto hapa.
Niko na furaha kwa sababu mama yangu alikubali nisikeketwe. Hata baba yangu alifurahi kuniweka shule. Nitaendelea kwa masomo yangu hadi nitimize ndoto yangu niwe daktari.
Nitamsupport aishi maisha mzuri. Ukeketaji ni kuharibu haki ya mtoto. Niko na furaha kwa COVAW. Hata mi naomba hawa waendelee hapa, alafu wahimize hii jamii wote kwa hii kijiji wapate hii njia mbadala.
Change is happening at community level, and community members are choosing to embrace alternative rites of passage where girls are graduating without going through the cut.
I call for all men, young men, old men, even the elders of the community. Do no harm to these girls. Don't cut them. Let them stay the way they are, and let us appreciate and empower the women and the girls in this community so that men and boys can be at par with women in developing this country to make it a better nation.
Maton keyatiten lagok ngosoman sikesopchi. Ot ngunon ane amoe mochokoronikyuk kosomonso sikosorwon. Ayoe borietab makeyotito ane, ayoe borietab choton makiyotito.
After my academics, I want to be a medical doctor. I want my future to be bright. And I want my family to shine like other families and fight against this FGM.